Maana tumepewa wito, watu wanajumlisha hivi. Mwito mkubwa tulio nao wa kihuduma ni wa aina tatu. Huduma ya kwenda juu, huduma inayotufanya sisi tumwabudu Mungu, tumwimbie, tuseme wewe ni Bwana, hapana Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe Bwana, wewe Mfalme, wewe Mwokozi, Mungu mkuu. Haleluya, haleluya, haleluya. Tunamtambua kama Mungu Mwokozi, Mfalme na Bwana wetu, tunamuinua. Ndio maana tunakusanyika hapa, tunaimba, tunanyosha mikono juu, tunasifu, tunainuka, tunatoa sadaka, tunasema Bwana nakutolea, nibariki tena tena na tena na tena. Hapo ni sisi tunakwenda juu, sisi wote mikono tunaelekeza juu, tunamtazama Bwana. Hiyo inaitwa upward ministry, ministry upward. Lakini huduma tulioitiwa pia ni huduma ya kuhudumiana sisi kwa sisi katika kanisa. Tunakusanyika pamoja, tunakuwa katika vikundi vidogo, tunaombeana, tunashauriana, tunafundishana, tunajengana, tunaongozana. It is called ministry inward. Inward ministry. Au doing ministry inwardly. Hivi, narudi hivi. Tunajengana, edification. Tunatembeleana sisi kwa sisi, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Na wale walio nje wachukiwa au sisi ni wapendwa. Haya, tunapendana sisi. Haya, hiyo ni huduma ya ndani kwa ndani. Lakini kuna huduma ya kwenda nje, Kiingereza wanaita outreach, ministry outward. Huduma kwenda nje, kuwapata walio nje, kuwaleta ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwahudumia walio nje katika shida zao, lakini sana kuwafikishia injili na upendo wa nani? Wa Bwana. Tukienda kuwasaidia popote walipo katika shida zao, tunawasaidia kibinadamu, lakini tusiishie kuwasaidia kibinadamu, tuende zaidi ya hapo, tuwaonyeshe Yesu Kristo ni Mwokozi. Maana ukimsaidia akapona mwili alafu roho ikaenda jehanamu, hakuna faida. Kwa hiyo tunapomsaidia huyu mtu katika mwili na mahitaji yake ya kijamii na kimwili, tuhakikishe hitaji kubwa la kiroho tunaligusa.